Limekaa mteremko wa Kitonga, limekaa mteremko wa Iwambi, wakati limevizia pale lije liparamie, dereva apoteze ufahamu au overtake bila kuangalia kama pana gari lingine linakuja kule. Wewe unahisi ni akili ya kawaida? Wanasema tatizo dereva alikuwa na mwendo kasi. Tatizo kwani miendo kasi yote wanasababisha ajali? Wako watu wanakimbiza magari huko spidi 200 na ngapi, mbona hawajawahi kupata ajali? Huko Ulaya wanasema kuna barabara ukiingia spidi minimum speed ni 220. Natamani siku moja niendepo huko na mimi nikaendeshe. Sawa? Naendesha kama vile nataka kuendesha ndege hivi 200. Unahisi kama unapaa. Mbona hawajawahi kupaa huko wakapotea? Shida ni kwamba kuna mahali fulani shetani anawekeza akili overtake wewe. Sawa? Ili uwahi kufika. Alafu na yule wa kule anambia na wewe overtake. Ili tuje tukutane hapa katikati. Umeona shida? Ni adui anachochea. Wakati adui anachochea, angalia ni pepo liko pale. Akija mwombaji, malaika wanakuja wanakaa kwenye siti pamoja na mtu. Kwenye ile gari lilopanda na malaika anapanda mle mle. Dereva akitaka overtake anamwambia tulia. Angalia kule mbele. Anarudi. Ameliona inakuja. Huyu wa nyuma alioni. Yaani huyu anaporudi huyu anaona huyu asinicheleweshe. Humu ndani hapana mwombaji. Humu pana mwombaji. Ndio zamu tukishapata waombaji wakiingia kwenye magari, malaika wanaingia kwenye yale magari. Kuna chini linazuia, linavizia njia panda pale. Ikija gari yuko jamaa mwombaji na malaika wapo mle ndani, pepo linasema ah, hilo linakuja, hilo huo ni moto. Yaani gari linakuja inaonekana ni moto, kumbe ni gari linakuja. Mapepo yakipisha linapita, yanarudi tena. Yanasubiri Makunja apite. Alishapita tayari. Sawa? Huduma ya malaika, majibu ya maombi tunasema, anasema they are ministering spirits, wanatumwa malaika. Wakishatumwa malaika wanakuja wanabeba haja mara ambapo pana kazi yako, wanakwambia omba kazi mara fulani. Alafu watu wakiona vyeti vyako, malaika huko pale ana convince huyu jamaa anatufaa. Sawa? Ukitokea pale kwenye usaili, unapotokea jamaa akikuangalia anasema ah, huyu jamaa anafaa kuwa mkurugenzi huyu. Kabla hawajakuhojihoji maswali tayari watu, umewahi kwenda kwenye usaili? Kile kitendo unaingia tu pale mlangoni, jamaa anasema yani na wewe umekuja kuomba kazi, yani wewe unaweza ukawa director wa kampuni wewe, mbona kama hujielewi? Unaonaje pale mazingira? Alafu na mwingine wa pili anasema yani na mimi nimeshangaa, yani nimeona vyeti vyake nilihisi bonge la mtu, kumbe haeleweki hata kidogo. Watatu anasema.